Na bila shaka ujambo mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, na kama ilivyo ada ya kukuletea udukuzi wa magazeti, na leo ikiwa ni Mei 31 mwaka 2017, niko hapa kukudukulia habari dhati, udaku na vile vile michezo. Msomaji wako ni Salumkim Milongo, na kusihi uwe nami mpaka mwisho wa udukuzi huu. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida nina gazeti la Mwananchi, nina Mtanzania, nina Risasi Mchanganyiko ikiwa leo ni Jumatano, pia nina Champion kwenye upande wa michezo. Nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumatano, stori kubwa imeainishwa kwamba polisi kufumuliwa. Polisi kufumuliwa hii ni baada ya Simon Sirro kuwa IGP. Sasa polisi kufumuliwa. Anasema kamanda wa polisi viti havikaliki, Msangi Misema watajwa kumlisi Sirro. Hii ni kuna habari picha kabisa hapa inamuonesha bwana RPC Ahmed Msangi na ICP David Miseme na vile vile IGP Simon Sirro. Mwandishi anasema siku moja baada ya amiri jeshi mkuu wa Rais John Pombe Magufuli kumwapisha mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, sasa jeshi hilo liko mbioni kufumuliwa. Anasema kufumuliwa huko kunahusisha makamanda wa polisi wa mikoani, wakuu wa upelelezi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya na maofisa upelelezi. Hiyo utaisoma zaidi kwenye ukurasa namba 4. Msiba, waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili uliokuwa mhariri wa mafunzo ya kampuni ya News Habari 2006 RTD. Huyu anaitwa Bwana Chrysostom Leyuemamu, na kuagwa katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Rafaeli wilayani. Hii ni habari picha imeonyesha hapa ndugu yetu huyu alikuwa ni gwiji wa habari, unaweza kuiona zaidi kwenye ukurasa namba 4. Kurasa za ndani za gazeti hili, maambukizi ya VVU yapungua kwa asilimia 21. Hiyo pia imeainishwa hapa kwenye ukurasa namba 3. Asilimia kubwa ya mawaziri ni waongo kwa mujibu wa majibu yao bungeni. Hiyo imeainishwa pia ukurasa namba 2. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu uweze kujionea mbalimbali kutoka kanda ya Ziwa. Hapa kuna mtoto aning'inizwa darini siku 5, Shinyanga wahitaji tani 12,000 za chakula kukabiliana na njaa. Hii kwamba kuna balaa la njaa kule, sasa wanahitaji tani 12,000. Pia kuna habari picha hapa, gwiji wa habari alivyoagwa Dar es Salaam. Kuna habari picha hapa inamuonesha kanisani na nini, huzuni kweli kweli kwa gwiji huyo wa habari. Kwa heri Mwalimu Chris, ulikuwa mwanga kwetu. Hiyo ni upande wa Mtanzania siasa. Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, nikupeleke kwenye upande wa Mwananchi michezo, Mtanzania michezo hii. Klabu ya Simba italazimika kuvunja kibubu ili kuweka mezani kitita cha dola 200,000 za Kimarekani, yani shilingi zaidi ya milioni 443 za Kitanzania, kama inahitaji kumsajili kiungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima na mshambuliaji Mzimbabwe Donald Ngoma kwa mkataba wa miaka 2 kwa kila mmoja. Hii imeainishwa zaidi kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ni majonzi lakini pia ni sherehe, alisema mtu mmoja aliyehojiwa na blog moja Kampala, kwa zile update zilizokuwa zikiendelea. Kuanzia kanisani, magari ya kifahari gumzo, watoto wake watoa ujumbe mzito akiuaga ni mitandaoni, watoto wamlilia Zari upya na kazimia, jeuri ya fedha yaanza, kaburi lake lajazwa noti. Hivyo vyote vimeainishwa mazishi ya Ivan Semwanga ambaye alikuwa na ukwasi mkubwa, alikuwa anamiliki vyuo miji kama Pretoria, Durban, miji kama Pretoria, Durban na Joburg South Africa. Pia alikuwa na mtaa, alishamilikishiwa mtaa. Kwa kweli ni kijana mdogo ambaye alikuwa ana pesa nyingi. Hiyo ni upande wa risasi. Nikaendelea kudukulia habari zingine za ndani huku mazito yaibuka, wale waliochoma moto Arusha, mazito yaibuka. Aliyechora nembo ya taifa afariki dunia. Mchoraji yule wa nembo yetu ya taifa amefariki dunia. Sanchi, hivi unajua kesho itakuwaje? Sanchi World, huyu mwanadada wa kupiga picha za aina fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, anapiga kwenye hatari kweli kweli. Kijana ukiweza kuona lazima utazame mara mbili mara tatu, na zinahamasisha kweli kweli. Sasa mwandishi anamwambia hapa Sanchi, hivi unajua kesho itakuwaje? Pamoja na yote anayofanya yeye mtandaoni, kesho itakuwaje? Wafuatao ni mastaa ambao wamechanwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama Hamisa Mobetto amechanwa kweli kweli, naye anaambiwa asimuigizie Mungu. Aha, hapo kuna Odama, Shilole na Anti. Yaani pamoja na mambo yao yote wamechanwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watoto wa Kiislamu hao. Gazeti la Championi ya leo Jumatano inasema fedha za usajili za ivuruga Yanga. Hapa kuna habari picha inamuonyesha bwana Hans Poppe kwa chini hapa, anakuambia Hans Poppe anapanda ndege kwenda FIFA. Hans Poppe hapa Simba Club Sport. Huyu hapa bwana Hans Poppe yupo kwenye Kwenye kurasa ya mbele hapa nakwambia napanda ndege kwenda FIFA. Mambo ya sport hayo. Ulimwengu nipo fiti kuibeba Taifa Stars. Huyo bwana ni Thomas Ulimwengu huyo anakwambia yuko fiti kubeba Taifa Stars. Aha, pia hapa kuna Mromania wa Azam asajili watano faster. Waziri JPM aiandalia zawadi Mbao FC. JPM aiandalia zawadi Mbao FC. OMG Simba ipo fiti isubiri kimataifa. Huyo Omogi anasema Simba ipo sawa kimataifa, isubiri kimataifa. Jembe la kwanza England, hiyo ni habari picha hapo. Hii ni kwa upande wa gazeti la Champion leo Jumatano. Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, na huo ni mwisho wa udukuzi wa magazeti kutoka hapa Sinza Mall, Dar es Salaam, Tanzania. Nikusii uendelee kusubscribe ya YouTube channel yetu, uendelee pia kufollow akaunti zetu katika mitandao ya kijamii, mfollow MC Pilipili, follow Pilipili Media House, follow PilipiliTV. Pia usisahau kumfollow mwainishaji wa makala yako Salum Kim. Asante.